Nataka kuambia wananchi, saa hii tumeweka red line kati yetu na polisi. Sisi kama wananchi, ukiona polisi ni adui yako for free, na akihitaji msaada usimsaidie, sababu huyo ni adui. Na tumesema mapolisi wote warudi kambi, wajengewe manyumba kule kwa kambi vile walikuwa wanaishi kitambo. Hatutaki polisi jirani. Hata mimi vile Murkomen aliongea hiyo maneno, nimepeana instruction kwangu, sababu jirani yangu ni polisi na ako na watoto, ako na bibi. Nimesema watoto wangu wasipatikane wanacheza na mtoto wa polisi. Those people are criminals now. Hatutakubali ati unakuja kututishia ati nimesikia Murkomen anasema ati kama wananchi wako 30 ati wapigwe marisasi wote. Mimi nataka kuambia Murkomen, hakuna mtu unatishia my friend. Go and tell your master who employed you, William Samoei Ruto, that sisi hatutatishika na wewe. Na mimi nataka kuambia mapolisi, muende muambie rais aende awajengee nyumba, muishi kwa kambi vile mlikuwa mnaishi kitambo. Hatutaki majirani na nyinyi, na hatutaki watoto wenyu wacheze na watoto wetu, sababu wataambukiza watoto wetu ujambazi na mauaji. Hatutaki. Wewe mtu mzima unaambia kwa mingi, alafu unakuta askari anasema yes sir. Umbwa wewe. Yes sir, yes sir nini? Wewe uko na watoto. Wewe mtoto wako akiuawa utasikia aje? Askari mwenyewe anaishi kwa nyumba ya mabati, mtoto wake anacheza kwa sewage, alafu anakuja anasema yes sir, na anapigiwa hii vitu yenye tunafanya ili pia wewe watoto wako wafaidike. Unakuja unaambia mtu yes sir. Huyo Murkomen mtoto wake aishi hapa Mukuru Kayaba. Murkomen mtoto wake aishi hapa Kayole. Murkomen anaishi Runda, anaishi Karen. Kuna polisi mwenye anaishi Karen, kuna polisi anaishi Runda. Ndio useme yes sir. Wacha nikwambie polisi, usidanganywe na William Samoei Arap Ruto na huyu anaitwa Murkomen. Hao wanaishi maisha mzuri, nyinyi mnatumiwa kama dasta, alafu shida ikikupata inakupata ukiwa peke yako. Usitumiwe ati ukuje kuua wananchi ovyo ovyo. Kwani na mimi nauliza, hii Kenya iko polisi wangapi? Hawafiki hata 400,000, hawafiki. Wanafikiria polisi anaweza ua zaidi ya watu 1 million?
Hawezi.
Hawezi.
Pambana nao vibaya.
Tunaweza amua tupambane na nyinyi mbaya sana.
Wakukufa kufa.
Hata kwanza hiyo siku kama walikuwa wanasema waamue kuua, kwani mngeua wangapi boss? Endo waambie Murkomen aache ujinga. First, Murkomen is an incompetent CS. Na mimi naomba Murkomen, saa hii ungekuwa umefukuzwa kazi because you have failed. Sisi hatutakubali vitisho na hamtatuuzia uoga. Unajua, nimemuona rais kule KICC anatuuliza ati mnataka nitumie formula gani kutoka bwana. Kwani formula si unajua? Karatasi na kalamu iko hapo State House. Resign and go. Kwani tunakupembeleza? Rais, wacha nikwambie, tunakuheshimu kama rais, lakini hatukuogopi. We will tell you what we want to tell you. Wewe unaweza kuja ukakidnap kila mtu vile unataka, lakini wacha nikwambie, chuma chako kimotoni. Na sio wewe peke yako, na ndugu yako mkubwa. Sio yeye peke yake.
Na nani?
Wale watu wanaendesha hii serikali ni wawili.
The broker.
Kuna broker Raila Odinga na kuna rais ambaye ameamua kuua watu.
Huyu watu wa Raila hajai mpata vizuri.
Hao watu wawili lazima tuwafukuze, sababu huwezi niambia from 202 hadi saa hii mtu anajitafutianga tu kazi. Sisi tutafanya kazi lini? So rais, mimi nataka kukuambia hii vitisho unapeana ni vitisho baridi.
Sai tukiamua kuweka maandamano na tuseme tunataka 50 million, hata utaonekana hapa, utakimbia ile mbio hujaikimbia, utaenda hata hatujui mahali utaenda. So wacha kututishia, kuja na lugha mzuri, tuongeleshe kama wewe baba yetu, tuongeleshe polepole, tuambie sisi vijana wangu na wapenda, kama hapa wacha nirekebishe, lakini si kukuja na kiburi. Utakuja na kiburi pia si tukuja na kiburi, na nchi itaharibika. Rais, duka ambao zimevunjwa town, na tuongee hii kitu ukweli, vitu ambazo zimevunjwa town, tuongee ukweli. Wenye walianzisha ni serikali, wenye walianzisha maneno ya kuvunja maduka ni serikali.
Ni ukweli. Ni ukweli. Nao ndio
Mara ya kwanza, maandamano ya kwanza, vijana walipewa bodaboda, wakapewa rungu wakuje kuvunja maduka ya watu, na kweli walipora maduka ya watu, polisi wakakaa kando. Maandamano ya pili, the same same thing imefanyika. Serikali imechukua vijana ikawapea pesa, wakakula pesa, sasa wakawapea orders, nenda mvunje maduka, muibe, mkishaiba tutaekelea Gachagua, ati Gachagua ndiye amemobilize. Gachagua anaweza mobilize mtu kutoka Homa Bay, Siaya, Bungoma, Trans Nzoia, Matuu, Machakos, Meru. Kwani Gachagua ako na pesa gani hiyo? Mimi nataka kuambia Junet, koma, koma kuincite watu. Wachana na jamii ya Wakikuyu, wachana na jamii ya Wakikuyu, koma kabisa. Hakuna Mjaluo ako na shop huko town, hakuna hata mmoja, hakuna. Ndaongea hapa ukweli, hakuna mwenye ako nayo.
Na mloya.
Ukweli lazima utasemwa. Hakuna mwenye ako na shop huko town Mjaluo.
Na mloya.
Lakini ukiona wale watu wa viongozi wa Nyanza wanasimama wakikash, wakianza kusema ati Gachagua, stop inciting your people against your own business people. Wacha ujinga. Nyinyi watu wa ODM ndio mnapeana mafimbo, maduka zivunjwe, alafu mkuje kuwekelea Gachagua. Muache upau ukumbavu, hatutakubali, na muachane na Wakikuyu. Sisi kama jamii ya Waluhya, nawaambianga hapa ukweli, sisi tumenyanyaswa sana na hao watu wa ODM. Raundi hii tunataka kufanya kazi na hao Wakikuyu. Hao Wakikuyu ndio tutafanya na Mkikuyu. Unajua hata Biblia inasema if you work with a successful person you become successful.
True.
If you work with a failure like people from water you become a failure. That's why sisi kama wajamii ya Western tunafanya watchman because we have been working with failure people.
Wajaluo wanafanya gani?
Sasa mi nawaambia Waluhya wetu, Wakikuyu they are successful. We must work with Kikuyus so that we can be successful. Hata sisi Waluhya tukuwe na matatu kwa barabara, lakini kama tutaendelea hii safari ya watu wa maji kupeana mafimbo kule town, ati maduka zivunjwe, my friend, hiyo ni kazi mnajua za Sakaja, Gaucho na hao wengine. Mimi nataka kuambia jamii yetu ya Western tuungane chini ya George Natembeya atupee mwelekeo, lakini Natembeya onyo, usitupeleke kwa maji, tupeleke kwa mlima. Hapo ndio sisi tutafurahi, na mimi najua nitaendesha mahali nataka. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Hii ukabila haitakusaidia.